Ana kitu ambacho wewe hujawahi kuona Mama Bishop na wachungaji wakisema tuingie kwenye maombi, kila mtu apeleke shida zake. Umeona jirani yako anavyokomaa. Wengine mpaka wanalia na machozi, baba, baba. Maana yake msalaba umemlemea. Kila mtu yuko na msalaba. Amen. Misalaba ni mingi, lakini wengine nimewaambia asubuhi, wengine misalaba yao ni ndoa zao. Yaani alibeba mama ambaye kwa kweli ni majanga. Aliolewa na mwanaume mateso. Lakini ndio msalaba wake. Unasema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha mume wangu tuvumiliane? Ndio msalaba wako. Kwa sababu hata wakati mnazungumza sisi hatukuweko. Mara ya kwanza mmepelekana hoteli, mmekula kuku, sisi hatukula kuku. Yaani waule mlikula soda, juisi, mkachoma nyama choma wakati mnaweka mipango yenu ya kuoana. Sisi hatukuweko. Hatukuweko, mlikuwa peke yenu mmependana. Leo mambo ya moto ndio unatushirikisha. Mbona kwenye kuku ulikula peke yako? Mbona kwenye vile vingine ulienjoy mwenyewe? Leo mambo ya moto ndio unasema jamani munisaidie kubeba msalaba. Tungeanzia kwenye kuku. Yaani kuku ule mwenyewe, soda unywa mwenyewe, yani kile raha mwenyewe. Leo mateso yamekuja ndio unatushirikisha. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Huo ni msalaba wako. Alafu leo ndio mambo yamechachamaa, unasema mchungaji, mimi nataka ku give up. Umwachie nani hilo sikirepa? Umeshalizesha tayari. Wakati ule uniolewa naye alikuwa kijana mbichi, anaweka vitambaa, anatembea utafikiri amechomwa na msumari wa tetanus. Ule alikuwa kijana yuko simati, ulimpenda, alikuwa yuko sawa. Leo umekaa naye, mmezaa na watoto, mzee wa watu hata center bolt imekatika, anatembea anachechemea, unasema nataka kuachana naye. Hilo sikirepa unamwachia nani? Pambana nalo, umelichakaza mwenyewe, ulianza safari naye mwenyewe, huyo ni wa kwako. Unataka kumwacha saizi, unamwachia nani? Hebu mwangalie huyo jirani uliyekaa naye alivyochakaa, amekongoroka, hata kukaa hapo kwenye kiti amekaa upande upande. Alafu wewe unataka eti utuachie. Unatuachia sisi tunapeleka wapi huyo? Eti baba unamwacha huyo mama, unamwachaje? Wakati unamuoa ilikuwa inasoma saa 6. Ilikuwa mchana kabisa. Wakati unamuoa ilikuwa saa 6 kabisa. Sasa hivi imekuwa chapati. Yaani imekuwa chapati kabisa. Alafu wewe ndio unasema namwacha. Unamwacha nani machapati hayo? Huyo ni wa kwako, ni wa kwako mpaka kifo kitakapowatenga. Ulikubali kubeba huo msalaba. Sasa mnategemea haya ndio aseme mama askofu. We mama, endelea kuwa selective. Haya mengine niache mimi. Niachie mimi. Hawa wanataka kututania hawa. Wanataka kututania kabisa. Yaani umekongoroa, yani mama wa watu usichana umeisha. Akienda kule hajulikani kama anakuja huku. Yaani umeshamaliza na watoto, umemzalisha watoto asubuhi na jioni. Mama wa watu ameshaisha. Hata akienda saluni mashine inakataa. Anapaka rosheni inakataa. Amevaa imekataa. Amesuka misuko yote imekataa. Alafu leo ndo nasema nataka ku give up. Ha, umwachie nani? We acha utani wewe. Hatutaniwi sisi hapa. Amen. Ujumbe naongea na mtu anataka kuacha mke na yuko hapa. Unataka kuacha mke umwachie nani? Mama, watu wamekuzalia watoto wote hao. Visababu vya kijinga tu unataka kuacha mke. Mbona wewe una matatizo kabisa kabisa? Yaani kuna watu mshukuru kwamba mimi sina mamlaka. Mimi ningekuwa na mamlaka, yani watu wanaonyanyasa wake zao ni kukamate.
Sasa shukuru sina mamlaka yoyote, ila na uwezo wa kukunyosha kupitia neno la Mungu. Nataka nikwambie hicho kichwa na mawazo unayoyawaza, wewe utakuwa jitu la hovyo. Ukimwacha mke wako huyu utakuwa mtu wa hovyo. Mmetoka mbali, amekuvumilia mno. Wakati unamuoa maisha yako yalikuwa magumu sana, lakini mama alikuvumilia. Kuna wakati mlilala njaa, kuna wakati alikosa nguo mpya, kuna wakati aliteseka. Leo mambo yameanza kuwa mazuri, unasema unataka kumwacha. Unajua kuna mambo yanaumiza. Yaani uliteseka na mtu kutoka mwanzo, mumeanza kupata maisha mazuri, anaanza kusema wewe sio type yangu. You are not my type. Hiyo type imeanza lini? Ndio maana nawaambiaga siku zote wana familia, msitupe picha zenu za zamani. Usitupe picha zako za zamani, zitakusaidia. Umuonyeshe huyu mwenye kichwa kibovu, umwambie hivi, unakumbuka tulikotokea? Ndio sisi hawa. Ili aone alivyokuwa anafunga suruali mkanda unazunguka unakutana tena. Leo umemtunza mpaka amepata ulemavu wa kujitakia, alafu ndo anaanza kusema eti wewe sio type yake. Sio type yake kweli. Na kuna wababa wengine hata kazi ulio nayo ni nyota ya mke wako. Tunaposema nyota tuna maana bahati anayotembea nayo mtu. Ndio maana tangu ulipomuoa huyo mambo yako yamekunyokea hivi. Alafu uone unamdharau leo. Mama, huo ndio msalaba wako. Kila mtu abebe msalaba wake. Kwa wengine misalaba yao ni ndoa, wengine misalaba yao ni watoto. Unajua kuna watoto ni misalaba. Yaani unakuwa na watoto pale nyumbani ni shida. Paka nilisema jana juzi, paka unafika mahali unasema, Mungu, ningejua nazaa huyu ningetumia family planning. Nisingezaa kabisa katoto ka namna hii. Unajua kuna watoto wamefanya wazazi wako na pressure, wazazi wako wanaumwa. Yaani mtoto, tutazungumza mengi mchana wakati tunazungumza mambo ya familia. Kuna watoto kwa kweli ni shida, ni pressure pale kwa wazazi. Katoto kadogo kanafanya umalaya na wazazi wake mnaona. Anakuja na kikijana sijui kimekaeje, wamefika pale nyumbani, daddy, hi. Hi. Anaambia hi mwanangu. Anasema he's my boyfriend. Oh, my boyfriend. Wanaingia mpaka ndani huko kwenye vyumba, wazazi mmekaa pale sebuleni. Hey. Mama mwisho anaona aibu, anasema ngoja nikatafute mboga kwa market. Kumbe anakimbia. Baba na anasema na mimi tuna kikao mahali. Wanamtoroka, wanapisha binti yake na boyfriend. Unasubiri niseme nini? Maisha yamebadilika. Baada ya wiki mbili ameleta mwingine, surua nani, trouser haina ushirikiano na kiuno. Trouser imekaa hapo. Anatembea utafikiri ameharisha usiku kucha. Alafu anakutambulisha tena, anakuambia he is my new boyfriend. Hai, yule mwingine achana naye. Yaani unashangaa kwa mwezi katambulisha vijana 6. Ndio unajiuliza hivi tulizaa mtoto wa aina gani? Binti tumemsomesha, binti tumemgharamia, amegeuka malaya wa Nairobi. Unajua inauma. Umechangia harusi za wenzako, umechangia vitu vya nini, umechangia marriage za watu, ulitegemea na wao watakurudishia, lakini kiumbe ndio huyu anabadilisha wanaume kila baada ya siku mbili. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hamjazaa mabinti. Ungekuwa na binti ungesikia uchungu huu. Inauma. Katoto umekasomesha hakajapata kazi, mimba. Sijui akaja kaka mbe. Mwisho vitoto vime nani hapo nyumbani, sample mbalimbali. Maana kuna kamoja ka Kisii, kuna kengine ka nani kule, kuna kengine Karuya, kuna kengine. Alafu hatuna wakwe, hatuna nani hao iniro, hawajulikani.
Mtoto anakuletea visampo, twingine tuna matege, twingine miguu imenyoka, twingine tuna kichwa cha papai, twingine kichwa cha avocado. Yaani tuko tu hapo hatujulikani baba yao ni nani. Halafu mwisho unabaki tu babu unasema okay, new generation. New generation. Hai. Halafu nikisema mnasema mchungaji, punguza ukali wa maneno, uongee kwa ustaarabu. Hicho kichwa cha kuongea kwa ustaarabu, hicho kichwa hicho kweli. Hicho kichwa, hebu mwangalie jirani yako. Hivi kichwa chake hicho cha kusema hicho kinatakiwa nyundo. Kinatakiwa ujumbe ambao akiupata leo uendelee kurotate kwenye kichwa chake miaka na miaka. Watoto wanakuwa msalaba. Alafu inabidi ubebe msalaba wako. Amen. Ubebe. Ni kweli ulimpeleka shule, bahati mbaya baada ya kurudi na nani akarudi na mimba. Akashindwa kumaliza masomo. Ni msalaba wako. Usiseme mimi nitaka kusomesha, sasa wewe umepata mimba, kwa hiyo sitakusomesha tena. Wewe kama umeishiwa hela sema mrudishe tena shule. Ndio msalaba wako. Amen. Kupata mtoto mmoja kwa bahati mbaya sio kigezo cha kutokumsomesha tena. Hivi wewe baba, kama wanaume tungekuwa tunapata mimba, wewe ungepata ngapi? Unajua wakati mwingine tunaona mabinti ndio wa malaya, ndio hawafai. Wakati na wewe ulipokuwa kijana, uliwapa watoto wewe watu mimba, uliwaharibu wengi mimba. Leo katoto kako kamepata mimba moja, sikuendelezi, sikusomeshi. Humsomeshi. Na ngoja nikwambie, sio kila binti anayepata mimba ni malaya. Wengine ulimbukeni tu. Wengine ni ile hali ya kuwa tu nani zuzu fulani hivi. Anasema kwa sababu ya sikukuu ya Christmas basi mara moja kwa ajili ya sikukuu. Kwa sababu ya nini mara moja? Jinga kabisa. Mara moja ndo unaenda kuharibu maisha yako. Ndo hiyo mara moja ndo inakuwa mara moja, mara moja. Nataka nikwambie malaya hawapatagi mimba kwa taarifa yako. Malaya wanajua kuzikwepa. Lakini hawa mazuzuzuzu hawa ndio ambao unashangaa tu mimba ndi. Yaani ni mara moja ndio ikawa mara moja. Sasa hiyo mara moja usimfutie masomo yake, bahati mbaya mrudishe tena. Akirudia tena ndio useme hey, unatamani kuwa mama basi tunaishi hapa. Lakini huenda hiyo mara ya kwanza haitamfanya arudi tena. Amejifunza makosa. Muendeleze mtoto wako asome, aje alee na huyo mjukuu. Amen. Kuna wababa wamewakatia tamaa watoto wao. Sitakusomesha tena, sitakufanya hivi kwa sababu umekosea. Watoto hukosea, lakini wewe ndio baba, huo ndio msalaba wako. Ubebe. Sasa unakazira, unamziria nani sasa? Unafikiri sisi ndio tutamchukua tumsomeshe? Ni mtoto wako. Amen. Ndio. Ni mtoto wako. Samehe 7 mara 70. Mrudishe mtoto shule. Asome amalize masomo yake. Ni kweli alichemka. Ni kweli alikosea. Ni kweli alifanya dhambi. Ni kweli alikuuzi. Ni kweli alikukasirisha. Lakini ndio hayo makasiriko yako hayana mwisho. Tena wengine unamkasirikia mtoto wakati wewe ndio umemrandisha. Unafahamu kurandisha? Yaani copy and paste. Yaani wewe mwenyewe na wewe mwanaume uliolewa naye mlipeana mimba huko ndo mkakamatana mkanani. Hasa leo mtoto na yeye kanani anasema hey, ameniaibisha. Wewe hukuaibisha wazazi wako. Saa nyingine una rewind maisha yako uliyopitia. Wewe una rewind maisha yako ulikopita. Huenda ya kwako ni maovu kuliko ya mtoto wako. Samehe. Na usijiulize kwa nini pastor anaongea yote haya. Nimekuambia maneno mengine ni breaking news ya watu. Yuko mtu hapa amemkatia tamaa mtoto wake, amemfuta paka wengine anasema nisikuone hapa nyumbani. Mbona wewe uko nyumbani na wewe ulipata mimba nje? Wacha niongee maneno makali kwanza namaliza. Kesho sipo. Hatukisema sitakuja kumsikiliza na mimi kesho naenda nyumbani.
Kwa tuagane, tuambiane ukweli. Na najua huwezi kukwepa ukweli nao usema, kwa sababu ni ukweli umenyoka. Utauchukia, lakini moyoni unasema ila anachosema ni kweli. Mimi mwenyewe nilimpa binti yule mimba wa ushago nikakataa, yule kule nikakataa, na yeye nikakataa. Sasa wewe umewapa watano, wanne, watatu. Mtoto wako amepata mimba moja tu. Unasema nakukata panga. Hilo panga si lianze na wewe? Si lianze na wewe, na wewe ni mharibifu. Kwa kusema maneno haya, maana yake namuombea msamaha mtoto wako uliyemzira. Namuombea msamaha mtoto wako uliyesema sitampa tena capital. Sitamsaidia tena investment, apambane na hali yake. Hao ni watoto wako. Ni msalaba wako ubebe. Amen. Kila mtu na msalaba wake. Wengine misalaba yao wana biashara. Biashara zao zimegoma, haziendi. Hata wale customer waliokuwa wananunua kwao wamehama. Huo ni msalaba unaopitia, ubebe, usikate tamaa. Mungu atakufungulia milango soon. Mungu atafanya makubwa soon. Mungu ataleta customer wengine. Shetani amewashika hao kwa muda, lakini nataka nikwambie ataachia katika jina la Yesu aliye hai. Mungu atakuletea customer wa maana, customer watakao kutoa mahali ulipo kwenda sehemu nyingine. Usikate tamaa. Hiyo ni msalaba. Usikufanye uache kanisa, uache chachi, uache maombi eti kwa sababu hicho ni kipindi cha mpito, unakipitia tu. Amen. Usikate tamaa. Mungu anataka kukuletea customer wapya, sio hao wanaokopa kopa alafu hawalipi. Unaweza ukafikiri nimepoteza customer, kumbe umepoteza mkopaji
Sasa bwana, ikawa zamu ya baba kumuona mkwewe, lakini baba akapata mshtuko mkubwa kuambiwa huyu ndio mke mtarajiwa wa mwanaye na anatarajiwa kufunga ndoa hivi karibuni.
ambaye hata halipi. Mungu atakuletea customer wengine. Si unajua wako wale watu wana madeni, na wengine hata hivi naongea hapa wamekopa alafu hawalipi.
He, wait. Mbona kama huyu binti namjua hivi?
Sio kwamba hawalipi kwamba hawana hela, hapana, ni wezi wa staarabu.
Familia nayo ikashtuka kinoma kuona mbona kama mzee na mashaka hivi. Lakini mzee akasema labda huenda yeye mwenyewe amechanganya faili, maana kila akimtazama huyu binti ambaye ni mkwewe anamfananisha na rafiki yake wa miaka ya zamani, huku alikuwa anaitwa Adeline Bowman.
Unajua kuna uwizi na uwizi mstaarabu. Yaani mtu anakuibia huku unacheka. Hey, customer, hey, naomba hiyo sukari, hey, nyanya, hey, hey, nipe hiyo mifuko miwili, hey.
Sasa kwa kuwa huyu binti anaitwa Jen, so hawezi kuwa Adeline, maana kama angekuwa ni Adeline rafiki yake wa zamani, basi angekuwa kishazeeka, kwa sababu ni miaka mingi imepita tangu wapotezane.
Unampa hela, kesho kutwa nakuletea, hey. Anaondoka na hiyo mifuko, unafikiri kesho kutwa, kesho kutwa imepita wiki, wiki.
Basi bana, hilo nalo likapita, wakamkaribisha bibie kujoin the family.
Alikuwa anakuibia.
Lakini mzee huyu bado akawa na mashaka sana na huyu binti, imekuwaje, mbona kama kuna vitu havielewi hivi kwa huyu binti?
Ni mwizi mstaarabu. Unasema mchungaji, kusudio sio kuiba, kusudio ilikuwa kukopa nani?
Ikabidi kwanza tie
Mbona hujalipa na hela ulipata? Wewe ni mwizi. Ukiorozesha wezi wa hapa Nairobi, weka jina lako first. Unawaibia watu kiaina. Ndio ile niliwaambia siku hizi kuna wizi wa kistaarabu, mtu anakuibia kiaina. Hata hivi naongea hapa, una vitu vya watu nyumbani kwako. Uliazima pasi wiki iliyopita mpaka leo uko nayo. Jirani anafikiri ilipotea. Kumbe kuna mtu kaiba kiaina, iko humo ndani, ananyoshea tu, ananyoshea tu. Saa hizi ni wiki ya ngapi? Hujarudisha pasi ya watu. Mnafahamu pasi? Ile Kiingereza tunasema hayo. Karudishe. Wengine ulichukua hot pot, tumboga kidogo wakakupa, ukaingia na ka hot pot, hot pot. Paka leo umekashikilia ka hot pot ka mtu. Wengine ulichukua sweta la mtu ukasema baridi, jacket, I'm feel cold, cold. Akakupa jacket mpaka leo uko nalo. We ni mwizi kama wezi wengine. Karudishe vitu vya watu. Uliazima mkoba, karudishe. Uliazima viatu, karudishe. Uliazima furashi ya mtu, umesikiliza, karudishe. Umeazima vitabu, karudishe. Siku hizi tunasali na wezi wastaarabu wako hapa. Wangapi wana akili timamu? Unayo? Hebu ipeleke akili yako nyumbani. Umeipeleka? Umeangalia hapo sebuleni? Umeangalia chumbani? Vitu vyote unavyoviona ni vya kwako. Hujaviona vitu vya neighbor.
Hujaviona vitu vya nini? Yaani hujaona vitu kama ulikuwa umesahau. Leo ukitoka hapa kafanye msako, kasachi vitu vya watu wote virudi, vinginevyo we ni mwizi kama wezi wengine. Amen. Msalaba. Wengine misalaba yao ni ya kukataliwa. Nimalize na hili. Kuna watu yani unajikuta tu unakataliwa bila sababu.